Madam, nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Una jambo gani na mimi la kuongea wewe?
Madam, najua kila nikikaa ile picha inajirudia. Yaani sifikiri jambo jingine lolote ila nafikiria ile siku. Nafikiria tu ule mchezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba turudie tena kale ka mchezo.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini?
Hivyo una akili kweli wewe? Unajisikia na unajielewa? Ha? Afu mtu mwenyewe ni mtoto tu, unaropokwa kama unajua sana, kumbe hamna kitu chochote anachojua.
Hivi madam, huo ujasiri unautoa wapi? Na unajua kabisa sasa hivi maisha yako hapo mkononi mwangu. Yaani humu ndani muda wowote nikiamua kuropoka unaondoka. Unarudi huko kwa jinga wenzio. Ni hivi, mimi nimeshika mpini, wewe umeshika makali madam. Cha kufanya fanya mimi ninachokitaka, la sivyo namfikishia kama yalivyo bwana mkubwa.
Oh. Naona unajifanya unajua sana kama vile umekuwa. Unanishangaza sana. Wewe bado ni mtoto na hauna kitu unaelewa. Afu unijui vizuri. Na wala hujawahi kunijua, unaniona tu. Au ulifikiri ulivyonifunua ndo umenijua vizuri? Pole. Na kama ni kuanza kumpelekea taarifa, ungeanza sasa hivi ama nikusindikize, kwa sababu nilikurekodi na uthibitisho juu yako. Kwa hiyo jipange. Peleka taarifa vizuri. Na ukipeleka taarifa kamwambie pia kilichotokea. Unaongea sana mdogo wangu. Alafu unakibamia.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yo, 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 yo.
Zujat. Zujat. Zujat, no. Zujat, no. Zujat.
Wewe
Zujat.
Pasa.
Tami, wewe umefuata nini hapa?
Hivi Pasa, umechanganyikiwa ama?
Nachanganyikiwa vipi? Nakuuliza wewe umefuata nini? Yaani umeingiaje ingiaje humu ndani?
Pasa, mimi si mpenzi wako. Sasa swali gani hilo ambalo unaniuliza hapa nimefuata nini?
Mimi nadhani hujanielewa. Nakuuliza inawezekanaje wewe ukawa umelala kwenye kitanda changu? Yaani inawezekana vipi? Tangu lini umeanza kulala kwenye kitanda changu? Na umewezaje kuingia na kufika na kulala kwenye kitanda hichi?
I say, jana usiku umerudi ukiwa umelewa na ulinikuta pale getini kwako. Ukaniambia baby, tuingie ndani tupumzike. Mimi ni nani sasa mpaka nikatae?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tumefanya?
Ni wewe Pasa bwana. Sasa cha ajabu nini hapo? Tumefanya ndio.
Tami, Tami, nilishakwambia kwamba mimi sikutaki Tami. Sitaki chochote kufanya na wewe. Nilishakwambia tangia mwanzo. Mbona unashindwa kunielewa mwanamke? Wewe ni mwanamke aina gani ambao hutaki kusikiliza mtu anapokuambia? Kwani wanaume wameisha duniani nimebaki mimi peke yangu? Mimi sina hisia na wewe, nilishakwambia tangia mwanzo. Usielewa nini hapo? Unakuwa king'ang'anizi, unaning'ang'ania, unajiletaleta. Hebu angalia sasa, umejileta mpaka nimekuchukua, tumekuja tumefanya. Na nilishakwambia kabisa mimi na wewe sina ratiba ya kufanya na wewe tena chochote, wala sina mpango wa kukuoa. Na sikutaki na mimi na kuna mtu nayempenda, sio wewe. Moyo wangu haukuhitaji wewe. Why you don't understand that? It's just a simple language that I don't love you, I don't want you. You don't understand why.
Lakini Pasa, mimi nakupenda, siwezi kukaa mbali na wewe mpenzi wangu.
Sikutaki. Ah, hizi pombe nazo ni za kuacha sasa. Maana wewe mbona mambo yanatokea kama haya? Kweli tena naacha hizi pombe. Hebu sikiliza.
Tami, unaondoka. Naomba sasa hivi nyanyuka hapo ulipokuwepo uondoke.
Hivi upo serious kweli? Wewe usiku mimi natokaje? Eh?
Ha? Wewe ulikujaje? Wewe si ulikuja usiku? Sasa inawezekanaje unauliza kuondoka usiku? Unaondoka Tami, nenda kwako, mimi sikutaki.
Sasa usinifanyie hivyo basi, nivumilie hata kesho nitaondoka.
Simu yangu iko wapi? Tami, unaondoka. Yaani hapa nakuburutia, unaondoka. Off you go. Ulale hapa kitandani kwangu? Wewe? Ah, hiyo haiwezi kutokea. Hiyo haipo. Tami, hiyo haipo. Unaondoka. Hii na hiyo fundisho kwa wanawake ambao wanang'ang'ania wanaume ambao hawataki. Kwa sababu nimeshakwambia sikutaki mara nyingi, hutaki kunielewa, unazidi kuning'ang'ania. Mapenzi ni hisia. Mapenzi siku zote ni hisia, Tami. Uelewe hilo. Sasa kama uelewi, basi utateseka katika maisha yako. Unaondoka na boti hapa sasa hivi. Sipendi ujinga mimi. Mtu analazimisha lazimisha tu vitu, mtu hakutaki unalazimisha vitu havipo unalazimisha.
Da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi, kusema za kweli inaniuma sana.
Afu anafaa kabisa kwenye kazi yangu. Oh, Dogolema. Njoo mwanangu nikupangilie basi. Oh, asikia mwanangu. Mimi kuna dili nataka tupige. Nataka nikutoe kimaisha. Maana nakuona wazura zura nini, mtoto wa kiume unataka kazi, unakaa kabule nini, sina hisi unakula kwenu. Kwa hiyo mimi nataka nikupangilie, nikupe dili tutoboe. Wewe unaonaje?
Mbona unge nusu nusu? Maliza. Unataka kunipa kazi gani? Na mambo mengi ya kufanya, usipoteze muda. Umenielewa?
Haina noma bablida. Mimi kuna issue nataka tupige mwanangu. Nataka ufanye wewe kama mwanaume wangu. Sio kweli, yani tunaigiza. Nataka niigize wewe kama mwanaume wangu, sawa? Ikiwezekana tunafunga ndoa nini, anakuja shehe ubani, unapita wali watu wanakula, lakini sio kweli. Imradi ni niingize hela. Kuna mchongo nataka niusikilizie nini, nataka niupige, alafu nataka nikutoe kimaisha wewe.
Kwa hiyo mimi unanichukuliaje? Nachukulia baridi uongo? Kila mtu namweza. Kwa hiyo nataka mimi nikaigize, si ndio? Umeona mimi msanii? Umeona mimi Kanumba? Au Gabo? Sifanyi vitu kama hivyo. Wewe ongea michango mingine, kama huna tembea. Kwa sababu hata kama ingekuwa kweli mimi nisingekubali. Wewe unadhani nitaenda kwamba nini wazazi wangu? Ueleweki. Mwanamume si mwanamume, mwanamke si mwanamke. Afu ni mtu ambaye unaonekana unakula madawa, bange nyingi. Mimi nitaishi naye vipi? Sisi nikafanya vitu kama hivyo.
Au sio? Kwa dogo unachukulia mimi zesheni. Unachukulia mimi mfala, si ndio? Mimi mvuta bangi, mimi demu. Unatukana kabisa. Yaani nataka nikutoe kimaisha alafu unaona mimi bwege. Wewe unachukuliaje mwanangu? Unachukulia poa, si ndio? Unachukulia mimi demu, unachukulia kike na kuuliza, unachukulia kawaida, si ndio? Unanitazamisheni mwanangu, au sio?
Subiri tuongee basi. Subiri tuongee, nimekubali mchongo wako. Ah, nipangilie niachie basi.
Ha? Alafu mimi nilikuwa nakuchukulia mwanaume kidume nini? Kumbe bado mshamba hujatoka bado. Ashante shana. G. Sema nini mwanangu? Kaza, watakupididi wa kiume. Unalegea legea kama mlenda babako.
Kimekuleta nini humu ndani?
Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe. Umefuata nini katika hii nyumba?
Kwa hiyo kumchukua yule bwana umeona utosheki, umeamua kuja na huku, si ndio?
God dang. Ha? Penina, ninachotaka kujua umefuata nini hapa? That's it.
We, koma. Umenikuta humu ndani, mimi ndo natakiwa nikuulize wewe kimekuleta nini humu ndani?
It's okay. By the way, hapa ni nyumbani kwetu.
Vipi mwanangu? Mbona situfahamu? Kuna nini?
Daddy, nilikuwa namuuliza tu ni nani kwa sababu sijawahi kumuona hapa.
Ah. Unakumbuka mwanangu Lucy, kuna siku nilikwambia kuna mama mdogo, nitakuja nikutambulishe. Ndio huyu hapa anaitwa Penina.
Penina, kila ukija hapa nilikuwa nakueleza kuna binti yangu anasoma chuo, ndio huyu hapa anaitwa Lucy.
Oh, Lucy. Nimefurahi kukufahamu.
Kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo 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 mama yoyo yoyo yo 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 aye.
Dadi, sasa yule ni mama gani umeniletea? Mama yenyewe haeleweki, kwanza anaonekana ni mdogo, mimi hata sijampenda bana.
Lucy mwanangu, umetoa ndani kuja kunieleza jambo kama hilo? Ina maana unataka kunichagulia mama yako awe yupi?
Sasa kwani baba wewe uone yule pale ukimwangalia kabisa tunaendana umri, hata kama tumepishana basi miaka miwili au hata mwaka mmoja.
Lucy, kuendana umri sio sababu. Umeelewa vizuri? Hebu fikiria, nimevumilia miaka mingapi toka mama yako amefariki mpaka leo hii. Nimekuheshimu sana tena mno. Sasa hivi tena nimepata mtu tena mwanamke mzuri bado mbichi wa kuoa. Unaambiwa wasema yule mtoto mdogo. Unataka nimuoe mzee mimi wa nini? Kumbuka kuna jambo nadhani ulijui. Mapenzi ni hisia. Pale nimefika na hunitoi.
Lakini baba, dadi,
Wewe. Nini hicho?
Si dawa.
Unaumwa kwani?
Siumwi. Si utaratibu tu ambao niko nao kila siku.
Nini unaweza ukawa unaumwa gono na usemi, si ndivyo?
Hizi ni dawa za mapungufu ya kinga mwilini.
Unataka kuniambia unaumwa ukimwi wewe?
Sasa usichokielewa hapo kitu gani jamani? Hem, naomba hela yangu niondoke. So mimi tu. Pale kijiweni kote hakuna ambao hajui kama wale wote tumeathirika.
Jamani, nimekufa mimi.
Hem, naomba hela yangu niondoke, muda ushaisha.
Oh.
Na wateja kibao wananisubiri huko. Naomba hela yangu.
Unataka kuniambia yaani kuichapa kote kule kumbe nilikuwa najichapa mwenyewe?
Sasa hayo ni ya kwako. Ukiambiwa uvae kondomu hutaki. Unataka nyama tu nyama eh? Naomba hela yangu niondoke.
Nguvu naishiwa.
Muda ushaisha.
Oh.
Na wateja kibao wananisubiri huko. Naomba hela yangu.
Pepe. Nipepee kwanza. Nipepee.
Mbona ni akupepee? Wewe mwendawazimu. Ukiambiwa muache, unapenda utamu eh?
Umeniua.
Hela yangu hapa, najifunza kupepewa. Sichokielewa sababu kitu gani sasa?
Sikiliza sasa. Ila buku niachie. Tulielewana 2000.
Tulielewana 3000, sasa 2000 kwa sababu ulisema buku hauna. Sasa nimelikuta. Kumbe kwa sababu
Jamani, jamani, jamani. Jamani. Kuichapa kumeniponza. Jamani. Da. Mimi nakufa mimi, nimekufa mimi.
Sasa wewe umewezaje kutoka nyumbani na unajua kabisa hujapona?
Nipone nipone nini?
Lakini dada, wewe si umetoka kubakwa wewe. Kwani usikae upumzike?
Kwa hiyo kama ndio kubakwa, kuna mtu mimi anajua kama nimebakwa au na kidonda usoni? We mtoto, naomba uniache nitafute hela. Si umenielewa? Ngoja nikwambie maana halisi ya neno kubakwa. Yaani kubakwa ni namna tu vile mtu hana makubaliano na mwenzie. Ila kubakwa na hichi ninachokifanya mimi ni kitu kimoja. Hakina tofauti sana.
Ila kumbuka umebakwa hii mara ya tatu. Kwa nini usirudi nyumbani ukapumzika? Huko unakoenda ukibakwa tena je? Halafu watu wanatuchukuliaje sisi? Umetoka kwenye hali kama hiyo, mimi nilitegemea utabaki nyumbani upumzike, saa hizi kiguu na njia.
Yaani kubakwa mara tatu ndo nini? Yaani wanibaki mara 20, mara 30, mimi hainishtui. Kwani wewe inakuuma nini? Cha kwako hichi unalilia yako. Eh? We mtoto, niache nikatafute sasampa. Naomba urudishe miguu yako nyumbani, usinifuate fate. Achana na maisha yangu.
Yani aingie akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo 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 mama yoyo.
Ehe, Mkuda, sema. Kazi nilokuagiza umefuata kila hatua?
Ndiyo bosi, kila hatua, lakini kuna jambo limenichanganya, sijui kama utaniamini.
Hebu sema haraka, unamaanisha nini?
Yule mwanamke sijawahi kuona mtu kama yule. Ndani ya siku moja tu ametembea na wanaume watatu tofauti.
Wanaume watatu siku moja kivipi yani? Hebu nifafanue vizuri. Unamaanisha nini? Kiaje?
Ndiyo bosi, wa kwanza alikutana naye kwenye roji mjini, na wa pili alikutana naye nyumbani kwake mwanaume maeneo ya Sinza, na watatu alikutana naye gesti ndogo ambayo iliyopo chochoroni. Na kibaya zaidi, achagui yoyote anayemtaka anamkubalia. Bosi, sijui huyu ni mwanamke wa aina gani, na nina ushahidi wa video akiwa anafanya mapenzi. Naomba nikurushie.
Wewe ni nani alikupa jukumu la kumrekodi? Sikiliza, fanya kitu kimoja cha msingi sana. Futa hizo video haraka iwezekanavyo. Sitaki hata kuziona. Na usije ukarudia tena hiyo tabia ya kumrekodi. Nilichokutuma ni kufuatilia. Sasa endelea kufuatilia kwa umakini na uripoti kila unachokiona.
Samahani bosi, nitazifuta. Nimekuelewa.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita.